Habari mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yangu, leo nawaletea kwa mtu mwenye tatizo la fangasi ukeni, harufu mbaya ukeni, mtu mwenye U.T.I sugu. Dawa hii ni nzuri sana kwa kutumia punje tatu za vitunguu swaumu. Hizi unakuwa umezimenya kama hivi nilivyomenya, unamenya punje zako tatu za vitunguu swaumu, kisha unakunywa na maji glasi moja. Unakuwa unakunywa asubuhi mpaka ikifika tu asubuhi unameza. Unaweza ukachagua mwenyewe kama ni usiku unavyoenda kulala unameza. Cha muhimu ni ile kwa siku mara moja, na kisha muda unaomeza na kisha yake unameza huo huo. Dawa hii ni nzuri sana, itakusaidia kama una tatizo la U.T.I sugu. Hautasikia tena maumivu wakati wa kukojoa. Unajua unapokuwa na U.T.I sugu, kwanza unakuwa unakojoa mkojo kidogo kidogo mara nyingi, yaani unabanwa tena unabanwa, inapokuwa imezidi. Umetoka 1 tena umebanwa, unarudi umebanwa tena, ukienda kukojoa mkojo ni kidogo sana na una maumivu makali sana. Lakini utakapotumia hii dawa ambayo ni vitunguu swaumu punje tatu, hutasikia hayo maumivu. Na hayo maumivu huwa yanasababisha hata wakati wa kufanya tendo la ndoa unakuwepo hauna hamu kabisa na hauhisi hata hamu yoyote ya kufanya tendo la ndoa. Sasa kama maumivu hayo yameondoka, lazima tendo la ndoa utakuwa na hamu nalo, na pia utakuwa na hamu ya tendo la ndoa kuliko unavyofikiria wewe ukitumia hizi hapa vizuri hizi punje tatu. Sasa kama una tatizo la harufu mbaya ukeni, ukitumia tu punje tatu, hiyo harufu hutaisikia. Na kuomba ujaribu na wewe uione. Mimi nimeitumia, imenisaidia. Yaani wewe tumia hizi punje tatu kama una harufu mbaya ukeni, hautasikia hata siku moja unatoka harufu mbaya ukeni. Hata kama yale maji yalikuwa yanatoka, mfano kama wengine maji yanatoka ukeni, maji mengi, inaondoa yote kwa kutumia vitunguu swaumu. Pia kama una fungus, unameza hivi vitatu, kisha unachukua tena punje tatu, unazitwanga twanga, unapaka hizo sehemu zako za siri, unachanganya na maji, lakini maana hizi ni kali sana, huwa zinawasha, ukipaka zinawasha. Kwa hiyo unapaka huko sehemu zako za siri, unafanya hivyo ukinywa pia unapaka kule, ukinywa unapaka kule. Fanya hivyo mpaka utakapopona. Wewe mwenyewe utaona maajabu ya vitunguu swaumu. Dawa hii ni nzuri sana na imewasaidia wengi, na wewe jaribu vitunguu swaumu kwa kweli. Kwanza vinaondoa sumu mwilini, vinatibu U.T.I sugu, malaria, typhoid, amoeba, vinaongeza kinga ya mwili. Hivi vitunguu vinatibu vitu vingi, kipindupindu, kuhara damu. Mimi nilikuwa napenda kuongelea kuhusu wanawake, mtu mwenye U.T.I sugu, harufu mbaya ukeni na fungus pia. Asanteni kwa kunisikiliza na kuomba usahau kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata video mpya. Asanteni sana, lakini nakuomba ujaribu kuitumia hii dawa, ni nzuri sana. Wewe mwenyewe utakuja unipe majibu yake, itakusaidia na imewasaidia wengi.